Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imeyatupilia mbali mapingamizi yaliyotolewa na waliokuwa wanajiita wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF, waliomba mahakama iamuru msajili wa vyama vya siasa kutokutoa ruzuku kwa chama hicho upande unaomuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba. Mahakama imefikia hatua hiyo baada ya kujiridhisha kuwa pingamizi lililowasilishwa na wakili mkuu wa serikali ni sahihi. Upendo Michael alikuwepo mahakamani hapo.
Uamuzi huo umetolewa na Jaji Wilfred Danso Ibela, ambapo upande wa wajibu maombi ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na msajili wa vyama vya siasa unawakilishwa na jopo la mawakili watatu akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Gabriel Malata. Upande wa waleta maombi ambao ni bodi ya wadhamini, upande unaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad unawakilishwa na jopo la mawakili watatu akiongozwa na Juma Nasoro, huku upande wa Profesa Ibrahim Lipumba ukiwakilishwa na wakili Mashaka Ngole. Kwa mujibu wa Jaji Danso Ibela, mahakama imetupilia mbali pingamizi hilo kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wakili upande wa waleta maombi kuto kuionyesha mahakama kifungu cha sheria kinachoamuru mahakama hiyo kusikiliza maombi hayo. Lakini pia maombi yaliyowasilishwa na wakili wa waleta maombi ni kinyume na kanuni ndogo ya pili, kanuni ya 5, huku bodi hiyo ikiwa haitambuliki kisheria kutokana na muda wake kuisha tangu Agosti 2015. Katika hatua nyingine, mahakama imeweka bayana kuwa kwa sasa msajili anao uhuru wa kutoa ruzuku kwa chama hicho, huku ikiwa haijaweka zuio la kuwasilisha pingamizi lingine. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.